A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa'ajjil farajahum wa ahlik adahum. Ndugu zanguni Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine tena kutujaalia taufik ya kuweza kujielimisha kuhusu masail na fatawa zinazohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mujibu wa madhehebu ya Shia Ithna Asharia, kwa mujibu wa fatawa za Mujtahid al-Alam wa zama hizi As-Sayyid Sistani. Allah subhanahu wa ta'ala amjaalie taufiki na siha njema na umri mrefu, amin ya rabbal alamin. Ndugu zanguni, katika mada hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mpaka sasa hivi tumeshasikia mada kama sikosei kama 15 au 16, na mwisho tulizungumzia kuhusu vitu vinavyovunja saumu. Vilikuwa vitu 9, tumevimaliza. Na katika masail za saumu tumekuwa tukisikiliza kadhaa, kafara, na sasa tunasikia tutajaribu kuelimishana juu ya sharia kuhusu vitu vinavyobatilisha saumu, sharia zake. Sasa masala 1662 inasema, ndugu zangu, nitaomba muwe makini kwa sababu hapa pia kuna ugumu wake. Iwapo mtu kwa kimakusudi na mwenyewe akitenda tendo ambalo linabatilisha saumu, basi saumu yake itakuwa batil. Wako makusudi ukafanya tendo mwenyewe, umefanya tendo linalovunja saumu, basi saumu yako itakuwa batil. Iwapo yeye hatatenda tendo kama hilo kwa kimakusudi, hukutenda hilo kwa makusudi, basi hakuna ubaya wowote ndani mwake. Kama hukutenda kimakusudi, basi hakuna ubaya ndani yake, yaani saumu yake itakuwa sahihi. Hata hivyo basi hakuna ubaya wowote. Hata hivyo, mtu ambaye yuko katika hali ya janaba akilala na asipofanya ghusl hadi wakati wa sala ya alfajiri, kama vile ilivyozungumzwa katika sheria zilizopita namba 1639, basi saumu yake itakuwa batil. Wewe uko katika hali ya janaba, hukufanya ghusl mpaka sala ya alfajiri, basi saumu yako itakuwa batil. Vivyo hivyo, iwapo mtu kutokana na ujahili uliokithiri wa sharia kuwa tendo fulani litabatilisha saumu, au kutokana na kutegemea mamlaka fulani, ambayo yeye alifikiria ilikuwa ni sahihi, bila kusita alitenda tendo ambalo linabatilisha saumu, basi saumu ya mtu huyo haitabatilika, isipokuwa katika suala la kula, kunywa na kujamiana. Iwapo mtu mmoja amezidi ujahili au ameambiwa na mtu ambaye labda yeye amemwamini akisemacho ni ukweli, ni sahihi, yeye akatenda, basi mtu kama huyo saumu yake haibatiliki, lakini isipokuwa kula, kunywa na kujamiiana. Vitu hivi vitatu vina msimamo tofauti. Ndugu zanguni, yani ukalala na ukaamka mara mbili na usingizi hadi sala ya alfajiri ikakupita, basi utalipa kadhaa. Na haukufanya ghusl na ukalala kwa mara ya tatu, au haukuweza kuamka hadi wakati sala ya alfajiri ukawa umeingia au umepita, basi utalipa kadhaa na kafara. Jambo la pili, ukatenda jambo linalovunja saumu kwa misingi ya kutokujua kabisa au kutegemea maelezo ya mtu utakayekuwa unamwamini labda, basi saumu yake haitabatilika isipokuwa kama atatenda mojawapo ya kula, kunywa au kujamiana. Masala 1663 inasema, iwapo mtu ambaye yuko katika hali ya saumu kwa kusahau akitenda tendo ambalo linabatilisha saumu na akifikiria kuwa saumu yake imeisha batilika, akatenda kwa kimakusudio tendo lingine ambalo linabatilisha saumu, basi saumu yake itabatilika. Ndugu zanguni, wewe uko katika hali ya saumu, umesahau, umefanya tendo moja linalovunja saumu, sheria inasema imebatilika. Lakini wewe umelitenda tendo hilo linalobatilisha saumu kwa kusahau, na baada ya kufanya tendo hilo sasa ukatenda tendo lingine linalovunja saumu. Katika zile tisa labda ukatenda tendo moja na baadaye ukaendelea ukatenda tendo la pili. Sasa katika hali hii sasa umekuwa umetenda matendo mawili yanayovunja saumu, kwa hiyo saumu yako itakuwa imebatilika. Wewe umedhani au umefikiria bila ya kufanya utafiti au uchunguzi kuwa saumu yako imeshabatilika, na sasa ukaja kutenda tendo lingine, basi saumu yako itabadilika. Sasa unajua, ndio hiyo nasema sisi tuna tabia ya kiasi. Mimi nafikiria, mimi nadhani, mimi najua. Yaani tunajifanyaga mara nyingine wajuaji sana. Sasa katika sheria hizi za fiqh hakuna vitu kama hivyo vya kufikiria, kuzani, kias haipo ndugu zangu. Fanya utafiti, peleleza sawa sawa, fanya kitu cha uhakika sheria inavyosema. Masala 1664 inasema, iwapo kitu kitatumbukizwa kwa nguvu ndani ya koo la mtu ambaye yuko katika hali ya saumu, basi saumu yake haitabatilika. Wewe umeingiziwa kooni mwako kitu kwa nguvu, umezidiwa nguvu, basi saumu yako haitabatilika.
Lakini iwapo yeye atalazimishwa kuivunja saumu yake kwa vitisho, kwa mfano, iwapo yeye ataonywa kuwa maisha au mali yake itakuwa hatarini, na yeye kwa kukubalia akavunja saumu ili kuepukana na hatari hiyo, basi saumu yake itakuwa batil. Wewe umeshurutishwa kwa njia moja au nyingine kuvunja saumu yako, umetishiwa na ukavunja saumu yako kweli, basi saumu yako itakuwa batil kweli kweli. Masala 1665 inasema mtu ambaye yuko katika hali ya saumu hatakiwi kwenda mahali ambapo anajua, hutakiwi kwenda mahali ambapo unajua kitu chochote kitawekwa kinywani mwake hadi kufikia kooni mwake, au yeye atalazimishwa kuivunja saumu yake kwa mikono yake mwenyewe. Na iwapo yeye atakwenda huko na kule alikokwenda atalazimishwa kutenda tendo yeye binafsi ambalo linabatilisha saumu, basi saumu yake itakuwa batil, itabatilika, itavunjika. Vivyo hivyo itatumika kama ihtiyat wujubi iwapo kitu chochote kitawekwa kwa kulazimishwa ndani mwa koo la mtu. Ndugu zanguni, wewe unajua mimi nikienda kwenye pati fulani, kuna pati labda, nikienda huko au mahali popote pale, nitakapokwenda kule wataniwekea kitu mdomoni, lazima mpaka kishuke kooni au nitalazimishwa nile kitu nivunje saumu yangu. Na kama hali kama hiyo ikitokea, ukalishwa kitu kwa nguvu, au wewe mwenyewe ukalazimishwa ule unywe soda, ule kitu kwa nguvu, uvunje saumu yako, au kutenda tendo lolote linalovunja saumu, basi saumu yako hiyo itakuwa batil, imevunjika. Ndugu zanguni, hadi hapa tumeweza kusikia mambo mengi yanayohusiana na saumu, masala katika hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na inshallah katika kipindi kijacho tutakapokutana tutazungumzia mambo ambayo ni makruh katika saumu. Makruh yani ni karaha, vitu vilivyo makruh katika saumu. Inshallah hadi hapo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahlik aadahum.